Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunavuma mpaka jiji la Mbeya, Tanzania, tukikuangazia historia kamili ya jiji hilo. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicolaus na msimuliaji wako ni mimi Josephine Asenga. Jiji la Mbeya ni miongoni mwa majiji yaliyopo Tanzania. Jiji hilo lipo kusini magharibi mwa Tanzania. Mji wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1927 ukijulikana kwa jina la Southern Highland Province, kuwa ikijumuisha mkoa wa Iringa na Rukwa kabla ya kuwa Mbeya jiji. Mtazamaji wa Vuma Online TV, Mbeya ilipewa hadhi yake ya kuitwa mkoa wa Mbeya rasmi mnamo mwaka 1961 wakati Tanganyika ilipopata uhuru wake chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baadaye kuitwa Mbeya jiji. Jiji la Mbeya limetokana na neno la Kisafwa Ibihea ambalo maana yake ni chumvi, kutokana na wafanyabiashara kufika na kubadilishana mazao yao kwa chumvi. Mbeya ni moja kati ya mikoa minne iliyopo katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania ambayo ni Rukwa, Iringa na Ruvuma. Mbeya ina eneo kilomita za mraba 63,617. Kati ya hizo kilomita za mraba 61,783 ni za nchi kavu na kilomita za mraba 1,834 ni eneo lililozungukwa na maji. Kulingana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 1967, Mbeya ilikuwa sio jiji bali ni mkoa ukiwa na watu wapatao 969,053. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002, mkoa wa Mbeya ulikuwa na jumla ya watu 2,063,328 na takwimu zinaonyesha kuwa sensa ya mwaka 2022 idadi ya wakazi ni 2,343,754. Jiji la Mbeya lina wilaya zake saba ambazo ni wilaya ya Busekelo, Chunya, Kyela, Mbarali, Mbeya mjini, Mbeya vijijini na Rungwe. Jiji la Mbeya lina makabila mbalimbali ambayo ni Wasafwa, Wandali, Wasangu, Wamalila, Wanyiha, Wakimbu, Wanyamwanga pamoja na Wanyakyusa ambalo ndilo kabila linalojulikana kuliko mengine. Jiji la Mbeya hujishughulisha zaidi na kilimo ambapo hulima zaidi zao la tumbaku, mpunga, viazi mviringo ambayo ndiyo mazao ya biashara, na mazao ya chakula ni mahindi, viazi vitamu pamoja na mengineyo mengi. Pamoja na kilimo na ufugaji, jiji la Mbeya pia linajikita na uchimbaji wa madini aina ya dhahabu ambayo huchimbwa maeneo ya Chunya. Pia makaa ya mawe na chokaa hupatikana jijini humo ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi jijini humo. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Vuma Online TV, tunaweka nukta katika makala yetu ya jiji la Mbeya. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicolaus na msimuliaji wako ni Josephine Asenga. Usiache kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Hii ni Vuma Online TV.